Diamond bado yupo kule Zanzibar ambako anafanya kazi zake za muziki, lakini tunaona na matanuzi vile vile yanaendelea kama kawa, au sio? Sasa Babutale amekuwa akishare tangia siku ya jana baadhi ya picha ambazo zinaonyesha ikiwa location, nadhani wana shoot video za kazi zao mpya ambazo nafikiri zitatoka hivi karibuni. Sasa ukiachana na hizo, ameposti video ambayo inaonyesha wana CCM wakiwa wanaimba ule wimbo wa Diamond Baba Lao, na alichokifanya sasa baada ya kuposti hiyo clip, Babutale akaandika: sio kila mtu kaumbiwa taaluma ama uwezo wa kushawishi au kuvumisha jambo. Hivyo waambieni kuwa kuna kufanya wimbo wa chama na kuna kufanya wimbo pendwa na chama wenye kuvuma na ushawishi kila kona. Hii ilikuwa kama tiza tu ya kumsifu rais wetu John Pombe Magufuli, lakini imekuwa ndio wimbo pendwa kwa wananchi wote, na kila rais wetu atembeapo sehemu watu wamekuwa wakimwimbia ama kutamani kumkaribisha kwa wimbo huu. Niwajuze tu kijana wenu Diamond kashamaliza album maalum kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Soon nitawaambia lini itakuwa hewani, ila kama mjuavyo hajui kutoa nyimbo, anatoa hits tu. Umeona, akawatag Gerson Msigwa ambaye huyu ni msemaji wa Ikulu pamoja na baadhi ya viongozi wengine wa CCM. Hashtag the Black Godfather, hashtag Malengo, hashtag Magufuli babalao. Sasa Babutale anavyosema kwamba Diamond ametengeneza album kwa ajili ya Rais Magufuli, unaweza ukaelewa kwamba album ni nyimbo nyingi, unaona sio EP ama extended playlist, kwa maana album fupi. Ina maana ni nyimbo pengine zaidi ya 10 kuelekea 10 na kitu huko ambazo ameziandaa kwa ajili ya Rais Magufuli. Unaweza ukaelewa kwamba hii sio mchezo, kwa sababu kutengeneza album ambayo inamzungumzia mtu mmoja kidogo unahitaji ubunifu wa hali ya juu. So mimi mwenyewe nina hamu kubwa sana ya kuisikia hii album, nijue ni nini ambacho amekizungumza Diamond kwenye hii kuhusiana na Rais Magufuli. Of course tunaamini ni kwamba mengi atakuwa ameongea ni utendaji wake mzuri wa kazi na nini, lakini kutengeneza album ina maana ni nyimbo nyingi sana. So huwezi ukazungumza kitu chochote kwenye nyimbo zote, unaona. Kwa hivyo naamini kuna ubunifu mkubwa sana ambao atakuwa ameuweka humu kwa ajili tu ya kutengeneza hits kama Babutale anavyosema, ambazo zinamzungumzia Magufuli. Ametangaza kwamba ni album, lini itatoka yeye mwenyewe anasema kwamba ataweza kuwajuza hivi karibuni. Lakini ukiacha hiyo, ameongeza posti nyingine ambayo hii inamuonesha yeye akiwa na Diamond, alafu akaandika kwamba sisi ndio homa yao na wao wenyewe wanajua, wala wewe usipate taabu ya kuhangaika na mapovu yao. Hashtag 2020, hashtag the Black Godfather, hashtag Malengo. Unaona, kwa hivyo hizo ni posti ambazo Babutale ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, moja ikiwa ni kujulisha umma kuhusiana na Diamond kutoa albamu ya Magufuli, lakini nyingine kama unavyoona tena Babutale ni Mswahili, hilo linafahamika sana. Kwa hivyo kuna posti nyingi sana ambazo amekuwa wakiwaandikia kama kuwapiga vijembe wapinzani wao. Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.